Where is Ruto going to take us? Ruto is taking us into a sinking ship. And I'm urging everybody that joining Ruto is a disaster, is an abomination. It cannot work.
Mimi ningependa kuambia jamii wa Jaluo, tuache kufanyiwa biashara na viongozi fulani kwa sababu wanataka kuwa tajiri. James Bob Orengo anauliza swali rahisi. Ruto anatupeleka wapi kama wananchi? Hilo ndio swali ambalo James Orengo anauliza. Na ukikaa chini kama mwananchi wa taifa la Kenya, kisha ukaa kama mwananchi wa Luo Nyanza, unagundua kwamba hakuna mahali William Ruto anatupeleka na Mheshimiwa Raila Odinga. Ila Raila Odinga anatajirika through handshake. Ukweli ni chungu, na ukweli hii watu wengi huwa hawataki, kwa sababu wakisikia ukweli watakubrand ya kwamba umelipwa. Wakisikia ukizungumza ukweli watasema ya kwamba ni njaa inakusumbua. Vitu mawili. Ya tatu watakwambia hauna kazi. So swala ambalo tunauliza James, jinsi James Orengo anauliza, Ruto anatupeleka wapi? Where do you Ruto take us as a country? Swali ni nyeti ambalo huwezi kujibu. Ndugu zangu, Oscar Sudi, mtu ambaye hana cheti ya elimu, anatuambia Mheshimiwa Gavana wa Siaya huwa hataki Raila Odinga mzuri ama mazuri. James Bob Orengo ameshikwa kwa niaba ya kupigania taifa la Kenya. Wacha Raila Odinga. James Bob Orengo ndio mtu ambaye halipwi hakisimamia kesi zote ya Raila Odinga. Ni nini Oscar Sudi amefanyia Raila Odinga ambaye anaweza sema kwamba mimi huwa natakia Raila Odinga mazuri? Kama wameorganize kuibia Raila Odinga kura 2022, wakaorganize kuibia Raila Odinga kura 2017, wakaorganize kuibia Raila Odinga kura 2013. Ni jambo hipi Oscar Sudi anaweza kutuambia ya kwamba yeye kama Oscar Sudi huwa anatakianga Wajaluo? Ndugu zangu, siasa ya njaa ni mbaya. The way Oscar Sudi wanafikiria kwamba ukiwa kwa serikali ukishapewa pesa, sasa wewe shida yako imekamilika. Oscar Sudi hawajawahi shughulikia watu wa Rift Valley. Tendering inasemekana tendering ya Rift Valley zote, maji, barabara inapitia kwa mkono ya Oscar Sudi. Kama haja prove haiwezi kubalika. The same same government ambayo tunazungumzia leo hii, people like Oscar Sudi kama hawajaweka sahihi uone Rais William Ruto huwezi ona, na kama wameweka sahihi kuona William Ruto kuna kitu lazima wachotee, ila ndio muone Mheshimiwa Rais. Mimi ningependa kuambia vijana wadogo, tusidanganywe Raila Odinga yuko na William Ruto kwa sababu haja zao ya biashara imekamilika na mtu anatajirika kupitia sisi kama vijana. Sasa Oscar Sudi anataka tuite ama tupige mkono ama tukue wanakwaya ya Raila na William Ruto yenye tutakubali. Mimi ningependa kuambia Mkenya, ni wewe mwananchi mdogo utakalo amua kubadilisha taifa la Kenya, la si hivyo Oscar Sudi, Raila Odinga, William Ruto wako na njama maalum kutufanya maskini na hao wakuwe tajiri, kwa sababu wamemanage kumanipulate Raila Odinga hakatoshia box zao. So ni jukumu lako wewe mwananchi kusimama the same same way Bob James Orengo anauliza ni wapi Ruto anatupeleka? Swali ni hakuna. Tunapoteza kwa sababu tamaa ya utajiri, jinsi mzee Raila Odinga anapenda kusaliti wa Kenya. Ndugu zangu, I will not believe Raila Odinga again. And I will not believe somebody like Oscar Sudi ambalo sasa yeye ndiye anajua James Bob Orengo hajawahi takia Raila Odinga mazuri. Since when?
Oscar Sudi ndiye amejua kwamba sasa James Bob Aggrey hamtakiange Raila Odinga mazuri. Since when? Kuna siasa inafanywa Luo Nyanza, siasa ya kununua viongozi ambao wamemanage kununua Tandi, wamemanage kununua Raila Odinga, wamemanage kununua Gladys Wanga, wamemanage kununua Junet Mohamed, wamemanage kununua people like Peter Pondo Kaluma and some MPs from Luo Nyanza. So wanataka tukue wanakwaya wa William Ruto wakati wao wanatajirika, wakati lami inapigwa Rift Valley, wakati stima inaunganishwa Rift Valley, wakati Nyanza hawana stima na wana mabarabara. Wakija ni propaganda porojo, kwa sababu pesa ambayo ingefanya maendeleo imepewa mfalme wa Luo Nyanza. Lazima tukubaliane na Bob James Orengo yale ambayo anasema. Lazima tukubaliane na James Bob Orengo yale ambayo anasungumuza, kwa sababu anasungumuza tatizo la Mkenya na anasungumuza tatizo la Mjaluo. Ni miradi ipi William Ruto ametekeleza Luo Nyanza? Wakati some goons, some thugs, some terrorists wanauliza James Orengo, wewe ufanye maendeleo na serikali kuu wamekwama na pesa ya county government, Orengo atafanya maendeleo na nini? Na nguo zake? Ama atafanya maendeleo na matawi? Enough is enough. My fellow Kenyans, wakati imefika tusimame kidete kupigania uhuru wa uongozi wa taifa la Kenya. Katiba inasema ya kwamba aidha unakosoa serikali, mambo ya allocation revenue inafaa kugawanya equally. Aidha uko kwa serikali au kupigia serikali, unaunga serikali mkono, sheria inasema kwamba pesa inafaa kuletwa bila ubaguzi. Hatuingii kwa serikali ya Ruto, ila tutatetea wananchi jinsi James Bob Orengo anasungumuza. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba, nipe support ya kusubscribe, like, comment, share video. Mungu akubariki.
Huyu jamaa anatupiga hivi. Specs iko hapa. Don't go before that specs. Askari anapiga mtu bure bwana. Specs iko hapa. Specs. Usiniletee dereva mjinga na hiyo anaona polisi anakimbia.